Popote unapopaona hapo, pote kwa babu yako pota.
Eh.
Eh. Sasa wewe ambao unakuwa mtoto mkorofi, haya ndo mazingira ya kuja kuishi.
Mimi sitaki bana kuishi huku.
Eh, utaishi huko huko. Mbona hakuna dalili ya mtu? Rudi wenyewe. Ah. See. Eh, mwenyewe kafunga sasa. Huyu atakuwa ameondoka. Na hivi hana hata simu, sio itakuwa ameenda wapi? Na hivi hana hata simu.
Eh, baba. Wala sisi turudi nyumbani.
Turudi nyumbani wapi? Sikiliza nimekwambiaje? Hapa ndo umefika. Umenielewa? Hapa ndo umefika. Hakuna wewe si mtundu na kivuli chako hiki takoma. Pumzika hapa, tumsubiri mpaka aje. Nabaki wapi? Kaa hapa. Hapa ndo kwa babu yako hapa. Eh. Sasa unajifanya unajeuri.
Baba.
Sasa unajifanya unajeuri. Sasa unajifanya unajua. Eh? Eh, sasa
Baba. Baba,
nakusikia.
naomba msamaha, nitarudia. Turudi nyumbani, nitaacha utundu wote niliokuwa naufanya.
Utaacha utundu kweli?
Ndio.
Unasema ukweli wewe?
Ndio.
Ah, unafikiri mimi sikujui? Nakujua sana. Mimi najua unanidanganya.
Hapana.
Mimi najua unanidanganya, utarudia tu yale yale. Sasa kuanzia sasa hapo ndo utaishi. Na ninakuacha hapa.
Nisamehe.
Muda wote babu yako anakuja na ule wako ondoka. Na ndio kukaa hapa hapa. Vitu vyako wewe utataka kuteseka hapa. Tunayo ndio unayotaka. Sasa ole wako utoke hapa. Au wote kijijini pote wananijua mimi. Ukiondoka tu watanipa taarifa. Mimi naenda kuchukua baadaye babu yako akirudi. Uchukue uende kuchukua mabegi yako unaanza kuishi hapa kuanzia leo. Yesu umenielewa.